Akitoa taarifa ya operesheni hiyo mbele ya kikao cha wafugaji na wakulima, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Mlele, Alhaji Majid Mwanga, ametoa onyo kwa watakaoendelea kubaki hifadhini.
Unamkuta mwananchi katikati ya hifadhi kajenga, ana watoto hawaendi shule, hawapati tiba, wapo humo, anasubiria kutangazwa kijiji. Kwa hiyo sasa, kama una ng'ombe wako yuko hifadhini, kamtoe. Una shamba lako umeliweka kule, kalitoe. Sasa kama shamba linabebeka, weka kichwani, beba, peleka kule ukolitoa. Hakuna, hatutoi siku kwamba si mpaka siku fulani wewe umetoka, hatutoi siku.
Mhifadhi mkuu kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS kanda ya Magharibi, Bwana Lucas Nyambala amesema kufanya shughuli za kibinadamu hifadhini ni kinyume na sheria.
Kwa hiyo wanyama wako, ng'ombe, mbuzi na kadhalika, hawastahili kuwepo kule. Kwa hiyo mnavunja sheria ya misitu kimsingi katika maeneo ya hifadhi za misitu ambayo hauruhusiwi kuingia au kuingiza mifugo, huruhusiwi kukata mti, kulima, kujenga, hata kupanda aina yoyote ya mmea ndani ya maeneo ya misitu.
Baadhi ya watu waliokutwa katika misitu hiyo wamekiri kutambua kuwa maeneo hayo ni hifadhi na walikuwa na haya ya kusema.
Wewe umekodishiwa ile shamba hujui kama ni hifadhi?
Nilikuwa najua.
Sasa ikawaje wewe ukakodishiwa?
Yaani isipokuwa baba, matatizo ndio huwa yanatusababisha hivi shida.
Matatizo kuja ku shida ya nini? Kwani mara mawazo kule si tumegawia mashamba?
Yaani wale mliowagawa mashamba ndio wenye matatizo. Ukimwambia naomba nikodisheni na hela kadhaa, anasema siwezi.
Wewe kwenye vikao vyangu.
Yaani sisi tu kama vile tuliuziwa, hatujajua kwamba hifadhi. Tukajenga mwaka mmoja, mwezi wa 4 ndo tukachomewa tena huko.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Mlele mkoani Katavi, naitwa Zilpa Joseph, ITV.